Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV? Siku nyingine tena kuelekea tarehe 16, nadhani utakuwa umeona mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii tukiwa tuna tease kwamba kuelekea tarehe 16 Januari hii kuna kitu. Tarehe 16 Januari hii kuna kitu. Sasa ni kuelekea, najua leo sio tarehe 16, na kama umepita kwenye mitandao yetu ya kijamii utaona pale kwamba zimebaki siku 6 kuelekea tarehe 16, kuna jambo kubwa sana litaenda kutokea. Hii ni baadhi tu au hivi ni baadhi tu ya vitu ambavyo vinaenda kutokea. Leo tuko hapa GSM, ofisi ya meneja wa habari na mawasiliano hapa Yanga, Ally Kamwe, na tumekuja hapa kwa jambo maalum. Jambo gani? Endelea kuwa nasi kuanzia sasa hivi mpaka hapo mwisho ambapo tutakapomaliza, na tuko timu nzima ya J&R Mtita TV. Endelea kuwa nasi, lakini gusa kale kaalama kama kawaida yetu. Na tukio ambalo liko hapa leo ni kutoa tuzo ya heshima kwa afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe, na tuzo hii ataikuja kuitoa, atafafanua vizuri kwa nini tumempatia Ally Kamwe. Na tukio linalofuata ni kumkaribisha muhusika, afisa wa habari au meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Yanga Ally Kamwe, ili tuweze kumfahamu vizuri na pia kuweza kumpatia tuzo yake ya heshima.
So,
Kaka, habari za asubuhi?
habari za asubuhi nzuri kabisa. Vipi hali Sheikh?
Shwari kabisa, mwaka mpya umeanza.
Yes, mwaka mpya umeanza na tunafurahia mwaka mpya ukianza, tunazidi kufanya tathmini ya mwaka uliopita na tunawezaje kuwa bora kwa mwaka ambao umekuja sasa hivi.
Asante sana, tunashukuru sana kwanza kutukaribisha kwenye ofisi yako. Leo tuna jambo kubwa kwa ajili yako.
Shukran sana, alisubiri hilo jambo kuliona Sheikh.
Basi sawa. Na moja kwa moja tutakuja hapa tutakabidhi jambo lenyewe, mtazamaji ataona hapo. Tumeona umepiga leo ile jezi yenyewe yenye muunganiko wa matawi bwana.
Okay.
Na kama unavyoona tuzo ya heshima kwa Ally Kamwe. Hiyo hapo yenyewe imeandikwa jina Ally Kamwe, tuzo fulani hivi. Yaani tukisema thamani yake basi nadhani kuna watu watasema ndo tumeongeza zile namba namba. Hii tuzo bwana, hii bwana Ally Kamwe, hii bwana imepanda pipa hii.
Nipanda ndege hii eh?
Pipa.
Sawa sawa bwana.
Yes, tuko na mwakilishi Furaha Memosa. Mambo vipi Furaha?
Fresh mambo.
Umependeza.
Asante. Na uzuri unachangia.
Jamani. Furaha, tunaona umekuja na tuzo hapa kama mwakilishi wa J&R Mtita TV. Kwa nini kwanza imekuwa kwa Ally Kamwe?
Kwanza ushirikiano wake na waandishi wa habari, tunajua tunakuaga naye airport, mara uwanjani, ni mtu amekuwa mtu rahisi sana kuongea na sisi wanahabari. Alafu kitu cha pili ni ubunifu wake katika kazi. Tunajua kabla hajawa afisa habari alikuwa ni mtu ambaye anafanya yale mambo 10, tulikuwa tunafuatilia wengi. Pia usisahau huyu Ally Kamwe ana muda mchache sana katika baada ya kuja hapa Yanga, lakini tayari ushaambiwa station yuko Azam, watu wanaiangalia kwenye TV. Pia ana mchango mkubwa kwa vijana, kwa anatuhamasisha au anahamasisha vijana, ndio maana sisi kama J&R Mtita TV tumeamua kumletea, tumemtunuku.
Ungependa siku moja wewe kama Ally Kamwe?
Yani sana. Yani mimi namfuatilia. Mimi role model, nakupenda sana afisa habari.
Shukrani sana bwana, shukrani.
Basi tunaomba ukabidhi tuzo yake kama ilivyo. Kama unavyoona hapo mtazamaji wa J&R Mtita TV, Ally Kamwe anakabidhiwa tuzo yake, tuzo ya heshima 2022 kwa yale yote ambayo amefanya kama afisa habari au tunaweza kusema meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Yanga. Na inapendeza kabisa hapo. Ina vimaneno kadhaa, sema lugha hii ambayo imepanda ndege bwana. Mimi naomba niache kama ilivyo. Niache kama ilivyo. Na
Maneno ya mwenyewe haya bwana.
hebu naomba tusomee hii tuzo Ally Kamwe wewe mwenyewe kwanza.
Nisome kila kitu kilichoandikwa hapa.
Haya maneno tu hapa.
Yes, for your unwavering support and clearing, eh? And letting guidance that help us leading our path to success in year 2022. You are being honored with much appreciation and gratitude from J&R Mtita TV.
Kabisa.
Yeah.
Ehe.
Bwana, tuzo hii hapa hii.
Unajisikiaje?
Sasa nimejisikia furaha kwa sababu hii mngeweza kuwapa watu wengi sana eh? Hii mngeweza kutengeneza, mngeweza kuwapa watu wengi sana. Kwa hiyo huenda mimi ni sehemu katika hao watu ambao mliona wamefanya mambo mazuri ambayo yanastahili kupongezwa kwa mwaka 2022. Kwa hiyo kwenye hilo kundi la watu wengi na mkanichagua mimi, Nimefarijika sana na nawashukuru sana. Hii inatupa moyo kwa sababu mwisho wa siku sisi wote bado ni vijana, tupo kwenye taasisi tofauti tu, lakini lengo letu kubwa ni kufanya kazi kwenye tasnia yetu ya waandishi wa habari ili tuweke alama na tuvutie pia vijana wengine siku za baadaye. Kwa hiyo nawashukuru sana, na hii si ya ALLY Kamwe peke yake, hii ni kwa ajili ya media department ya Young Africans wote ambao tunafanya kazi kwenye idara. Tumekuwa tukisapotiana sana, tumekuwa tukishirikiana, na nafikiri sisi ndio kwa pamoja ndio siri au ndio funguo ya mazuri ambayo mnayaona kwenye idara yetu ya habari. Kwa hiyo niwapongeze sana na inshallah msiishie hapo bwana. Mwaka mwingine mkiona kuna mtu kafanya vizuri na kijana wangu pale Priva, mnaweza mkamfikiria mwaka mwingine mkamletea, anafanya kazi nzuri sasa hivi. Kijana wangu hapa Alwatan, mnaweza mkamfikiria mkalimisha kwa mtu mzima saizi. Kwa hiyo na vijana hawa nao tuwe tunawakumbuka, tunawapongeza. Kwa hiyo asanteni sana bwana na karibuni sana bwana.
Asante sana, na sisi tunashukuru pia. Lakini pia mtazamaji wa J&R Mtita TV, endelea kuwa nasi, kufuatilia vizuri sana. Kwa mwaka huu hapa 2023 tunatoa tunaweza kusema kuna mambo mengi sana makubwa yanakuja, lakini pia endelea kuwa nasi kwa sababu hii tumeanza sasa hivi, lakini bado issue inaendelea. Na pia tumekuwa tukikutiza mara nyingi, tarehe 16 kuna jambo kubwa linaenda kutokea. Jambo gani? So endelea kuwa nasi. Na kama unavyoona ALLY Kamwe kwa mwaka 2022 kusema kweli ameweza kuinspire vijana wengi sana. Unajua watu wengi walikuwa wakijua kwamba kwenye idara hii yako lazima kuwe na mtu fulani ambaye ana age fulani hivi. Kwa hiyo tumeona hata pale mwenyewe Furaha ameweza kusema siku moja anapenda kuwa kama wewe. Kwa hiyo na sisi tuko kwa ajili ya kuangalia kama role model pia.
Na tunaendelea kufungua fursa za ajira kwa vijana tofauti tofauti. Ukiona tunaanzisha vitu tofauti tofauti, kama sasa hivi tunaanzisha hiyo Yanga TV channel rasmi, maana yake kuna fursa za ajira hapo zinakuja. Mimi priority yangu ni vijana wenzangu. Kwa hiyo as much as nitapata nafasi ya kupropose watu, nitarudi bado kwenye kundi la waandishi vijana kwa ajili ya kutoa opportunity, na mwisho wa siku wote tupate sehemu ya riski, lakini tupate kukua career. Mfano taasisi yenye pressure kama hivi, unakuwa pia kwenye career yako, unajua vitu gani unaweza ukavifanya kwa wakati gani na vina usahihi gani. Kwa hiyo opportunities zinazidi kufunguka na inshallah tukiendelea kushirikiana, huenda siku nikamchukua Furaha bana, ukasikia naye yupo kwetu.
Na sisi tutashukuru pia.
Asante bana.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, sisi nadhani jambo letu limeisha hapa, na kama ulivyoona nilikwambia kuna kitu ambacho kinakuja kutokea siku ya hapa, ilikuwa ni kumkabidhi tuzo ya heshima afisa habari wa klabu ya Yanga, au tunaweza kusema meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Yanga hapa. Tumemfuata ofisini kwake kabisa kama unavyoona hapo, na bado mwendelezo wa mambo haya yanaendelea, mambo makubwa sana yanaenda kutokea. Kwa niaba ya wote nipende kushukuru pia, kwa niaba ya wote niwataje sijui kwa majina, Clinton hapo, Epimac Semetoni, Yusufu mwenyewe hapo nyuma ya kamera, Furaha Memosa pamoja na Amani Mtita, kwa kila kitu kimekuwa under control kutufikisha hapa siku ya leo. Tuko Salamanda hapa. So kila kitu kinaendelea, endelea kuwa nasi, karibu.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.